Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imewasilisha malalamiko mbalimbali ya kinidhamu dhidi ya viongozi, makocha na wachezaji kwenye kamati ya nidhamu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Walalamikiwa ni kutoka katika klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara TPL na ligi daraja la kwanza FDL. Makocha waliolalamikiwa ni Asmani Bilali wa Stand United, Mwinyi Zahera wa Yanga, Nasoro Mrisho wa Geita Gold Football Club na Ramazani Nsazuri Wimo wa Mbeya City. Viongozi ni Henry Chibakasa wa Friends Rangers Football Club, Mohamed Hussein Kagera Sugar, Walter Harrison wa KMC na Hussein Salehe wa Geita Gold Football Club, wakati mchezaji aliyelalamikiwa ni Deusi Tulusubia wa Pamba Sports Club. Kamati ya nidhamu ya TFF itakutana Mei 12, 2019 kwa ajili ya kutoa adhabu mbalimbali kwa wote hao ambao wameweza kulalamikiwa. Je, kwa Mwinyi Zahera mambo yatakuwaje? Hayo tuachie kamati ya nidhamu ya TFF. Lakini ndani ya klabu ya Yanga, kiungo mjanja mjanja katika klabu ya Yanga Faisal Salum Fei Toto anamaliza mkataba wake wa mwaka wa kwanza ndani ya kikosi cha timu hiyo mwishoni mwa msimu huo. Wakati akiwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja, taarifa zinaeleza kuwa tayari ameshaanza kufuatiliwa na timu kadhaa za kimataifa ikiwemo Uingereza, klabu ya Simba na nyinginezo. Taarifa za ndani ambazo tumezipata zinasema Toto ameanza kuwindwa na klabu kadhaa kutoka Uingereza, lakini taarifa za chini chini ni kwamba klabu Tenerife ya Hispania inamnyemelea kiungo huyo pamoja na klabu ya Karase Genk kupitia moja ya makada wao hapa Tanzania. Uwepo wa taarifa hizo umeanza kuumiza vichwa viongozi wa Yanga kwa kujua namna gani wanaweza kumbakisha klabuni kwao kutokana na mchango wake. Mpaka sasa kumekuwa na mazungumzo mengine ya kuanza kuongeza mikataba ili kuhakikisha anabakia Jangwani, lakini yakifeli kuna hatihati ya mchezaji huyo kusalia ndani ya Tanzania ama elekee klabu ya Simba au kwenda nje ya nchi ya Tanzania au nje ya bara la Afrika. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.